والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.
من قبل فطال عليهم فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كبير.
جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ni aya ngapi na ya sura gani?
Aya ya 11 Suratul Baqara.
Ameipata.
Tahfizul Qur'ani ya kina mama Fuoni imeandaa mashindano ya Qur'ani yaliyojumuisha kina mama kutoka Unguja, Pemba na Dar es Salaam yaliyofanyika katika ukumbi wa Michenzani Mall na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka mikoa hiyo. Akitoa nasaha zake, mke wa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Sharifa Omar, ambaye pia ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, amesema.
Tumezoea kushiriki mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa vijana wetu wadogo, lakini haya ni mashindano ya aina yake, kwani ni mashindano kwa wanawake, tena watu wazima. Kama tunavyojua, wanawake watu wazima wana majukumu mengi katika familia. Hivyo kitendo cha kutenga muda kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani ni kitendo cha ujasiri na cha kupigiwa mfano. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mema kwa kufanya kazi hii. Tumehimizwa sana kuisoma Qur'ani, kuwasomesha watoto wetu ili waweze kuinukia katika kuipenda. Vile vile muda wa utoto ndio muda mzuri wa kuhifadhi Qur'ani. Kuhifadhi Qur'ani ni shughuli ambayo imedumu kwa muda mrefu hapa Zanzibar, ingawa si kila mtoto amepata fursa ya kuhifadhi Qur'ani. Ninatoa wito kwa wazazi kuendelea kushirikiana na walimu na jumuiya kuhifadhi Qur'ani ili vijana wetu waweze kuhifadhi Qur'ani wakiwa wadogo. Vile vile ninaomba wale ambao hawakupata kuhifadhi Qur'ani wakiwa wadogo wajiunge na vikundi vya kuhifadhisha Qur'ani vya watu wazima kwa manufaa ya hapa na kesho akhera.
Mapema akisoma risala, katibu wa jumuiya hiyo Ukti Safia Makame amesema licha ya kukabiliwa na changamoto alizonazo bado ameungana na kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake yaliyoletwa kwa Waislamu.
Katika mashindano haya, ikiwa ni utekelezaji wa maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kukihifadhi kitabu cha Qur'an tukufu, wapo waumini waliojitolea kwa hali na mali kufanikisha shughuli yetu hii ya leo, ambapo kwa upande wa jumuiya tunathamini sana michango yao waumini hao, na hatuna la kuwalipa bali kusema tu alhamdulillah. Jumuiya yetu imeundwa na wanawake wanaosoma darasa za watu wazima katika vyuo mbalimbali vya Qur'an mjini na vijijini, na ilianza 2002 kwa vyuo vitatu.
Akitoa neno la shukrani, Ukti Amina Salum amesema
Hizi ni harakati za kina mama watu wazima ambao tuna majukumu mengi kama tulivyopita kusema, lakini kwamba tumejua thamani ya hichi kitabu na tukaona kwamba wanawake wengi inapofikia muda kupata ujali, yani kuvunja ungo, kwamba hichi kitabu inakuwa tena hakisomi tena, watu wanakuwa wanakiacha mkono. Lakini kwamba sisi tulikaa pamoja tukajadili kwa nini tusiunde timu ya watu wazima kina mama kuweza kuwahifadhisha hii Qur'an, kwa sababu Qur'an ilishushwa kwa mtu mzima ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhushwa Qur'an alishushwa alikuwa na miaka 40. Kwa hiyo tukaona kuna haja kubwa ya kuweza kuhifadhi kitabu hichi kwamba tayari ni kitabu ambacho kimeshushwa kwa watu wazima. Kwa hiyo tunapenda kushukuru binafsi Mama Sharifa Hemed Abdallah kwamba umekuja kuungana na sisi.
mashindano hayo ni ya 9 tangu kuanzishwa kwa jumuiya hiyo na hufanyika mara mbili kwa mwaka. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV,